Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Wanamazingira waibua wasiwasi kuhusu vikwazo vikali vilivyowekewa ambavyo huenda vikawazuia sawa na asasi za kiraia kushiriki mkutano wa mazingira wa COP27. Baadaye familia kadhaa zasalia mahame kutokana na mafuriko makubwa yanaendelea kushuhudiwa kusini mwa Cameroon. Kisha miaka 15 ya mgao wa umeme nchini Afrika Kusini, lakini hatimaye huenda wakawa wamepata njia mbadala ya nishati. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Naam, hujambo na karibu popote ulipo katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Na zimesalia wiki mbili tu kabla ya kufunguliwa rasmi kwa mkutano wa mazingira wa COP27, na mwenyeji Misri wameimarisha usalama kuhakiki ushwari wa siku za ufunguzi. Wanaharakati wameibua wasiwasi kwamba vikwazo vikali vilivyowekewa vikundi vya mazingira vinaweza kutatiza kushiriki wa mashirika ya kiraia katika mkutano wa COP27. Serikali ya Misri inasema baadhi ya mikutano ya pembezoni haitokuwepo. Aidha, wanaharakati wachanga wamekuwa wakipinga vikwazo hivi. Mfano, ombi linaloongozwa na vikundi 12 vya kutetea haki za kibinadamu vinavyoitaka serikali kuondoa vikwazo hivi. Wanasema hatua madhubuti za kukabili mabadiliko ya hali ya tabia nchi hayawezi kuangaziwa iwapo nafasi huru ya kuzungumza na uwazi wa kiraia unakosekana. Wataalam kutoka Umoja wa Mataifa katika taarifa yao walidai kuwa baadhi ya mambo yanayozuiwa au yanayozuia wanaharakati kuendeleza shughuli zao ni pamoja na ukosefu wa taarifa, kibali cha uwazi, vikwazo vya uhuru wa kukusanyika kwa amani nje ya ukumbi wa COP27, bei ya juu ya vyumba vya kukodi, miongoni mwa mambo mengineyo. Baadhi ya ushawishi kutoka kwa mashirika ya kiraia imefanya serikali kufanya majadiliano na kuafikia bei ya dola ya 120 kwa vyumba vya kukodi. Msemaji wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi anasema kumekuwepo na takriban usajili wa watu 10,000 kushiriki mkutano huo wa COP27, lakini haijulikani ni watu wangapi ambao wameidhinishwa. Awali mwenzangu Hamid Abubakar amezungumza na Mana Omar, mwanaharakati wa mazingira. Alianza kwa kumuuliza kwa nini wanaharakati wachanga wanahisi kama wametengwa katika kushiriki mazungumzo ya mkutano wa COP27.
Nadhani wanaharakati kama sisi tumetengwa kwa discussion ya COP27 kwa sababu COP27 kwanza ni extremely expensive. Inahitaji yani mtu mwenye hela na mtu mwenye kujua wengine ndo upate ile accreditation ama invite ya kwenda COP27. Kwa hivyo wanaharakati kama sisi wenye wanaishi huku kwenye villages ama mahali ambapo hatujulikani kwa sana, tunapata hiyo shida ya kuweza kufikisha ujumbe wetu na kuweza kuwakilisha community zetu kule COP27.
Mnalitatua vipi swala hili kwamba kuna njia ambazo mumeziweka zitaweza kuwasaidia ili kupaza sauti zenu, ama hili mnaona mkilitatua vipi?
Kwa sasa kenye iko ni wewe ujue mwenye utajua ndo uweze kuenda kwa such events, kwa sababu kwa sasa hamna ati unaweza sema organization ama kikundi yenye inaleta activists pamoja kuweza kuwapatia funding ama accreditation ya kwenda mahali kama hapo. So kwa sasa mimi niko kwa kikundi ya Fridays for Future. Kuna Fridays for Future MAPA, hiyo inasimamia most affected places and areas, na mimi kama mwenye ameanzisha Fridays for Future Kajiado, nimepata nafasi ya kuingia kwa Fridays for Future MAPA na nikaweza kupata funding and accreditation through hao na pia organizations zingine.
Maana unaona kuna umuhimu gani wa sauti zenu kuweza kusikika, hasa kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Yeah. Sasa mimi kwanza, mimi nimetoka kwenye community ya wafugaji, na sasa hivi venye tunaongea Kenya kuna ukame, na hii ukame tumekuwa na mvua, hatujakuwa na mvua yani kwa mwaka 4 sasa mfululizo. So ukisema tuwaongeza hii mwaka ingine kutakuwa na shida kubwa sana, na community kama yangu wenye ni wafugaji watapata shida kubwa sana, itaongezeka kwa zile shida tumekuwa nayo already. Tumepoteza mifugo sana.
Na sasa hii kiongezo itakuwa zaidi. So lazima sauti zetu zifike kule, lazima tuwakilishe community kama hizi, ndio hata decisions zikichukuliwa ama pledges, yani ile promises zikifanywa kule, community kama yangu inawekwa at the center of discussion.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Waandamanaji walishiriki maandamano mjini Rabat, Morocco Jumapili kupinga gharama ya juu ya maisha. Maandamano haya yalikuwa yamepangwa na chama kikuu cha wafanyakazi katika hatua ya kuishinikiza serikali kupunguza bei ya mafuta na chakula. Familia kadhaa zimesalia mahame kufuatia mafuriko makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika mji wa Kosweri kaskazini mwa nchi ya Cameroon. Mji huu ambao unapakana na Chad umekuwa ukishuhudia mafuriko kwa wiki moja sasa, jambo ambalo limezua wasiwasi wa uharibifu wa mali na tishio la watu kufariki maji. Mamia ya maelfu ya watu wameathiriwa na mafuriko makubwa katika nchi za Cameroon, Nigeria, Chad na Niger. Alafu juhudi za kuzima moto uliozuka katika mlima mrefu zaidi barani Afrika nchini Tanzania, mlima Kilimanjaro, Jumaa wiki iliyopita bado zinaendelea. Chanzo cha moto huo bado hakijulikani. Hata hivyo, hakuna kifo wala majeruhi yaliyoripotiwa hadi kufikia sasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde miaka 15 mgao wa umeme nchini Afrika Kusini, lakini hatimaye huenda wakawa wamepata njia mbadala ya nishati. Naam, tusonge mbele. Kukatika katika kwa umeme au sawa na kile shirika la umeme la Afrika Kusini Eskom linalomilikiwa na serikali linakiita kama kupunguza mzigo kumekuwa kukitokea kwa miaka 15 mfululizo. Miundombinu iliyochakaa, mzigo wa deni la dola bilioni 26 na vituo viwili vipya vya umeme vilivyosuasua kufanya kazi sawasawa ni baadhi tu ya matatizo makubwa yanayoikumba Eskom. Matokeo yake, Waafrika Kusini wanaachwa gizani. BBC inaangazia njia mbadala zinazoweza kutatua mgogoro wa nishati nchini humo kama anavyosimulia Chama Omar Matata.
Mwaka 2022 umekuwa mwaka mbaya zaidi katika rekodi ya kupunguza nguvu za umeme. Kampuni ya Eskom ililazimika kupunguza megawatts 6,000 ili kuzuia kusambaratika kabisa kwa vituo vya umeme. Umeme mwingi wa Afrika Kusini unatoka vituo dhaifu vinavyoendeshwa kwa makaa ya mawe. Hata hivyo, jitihada zinafanywa kupanua huduma za nishati nchini. Kampuni inayojaribu nishati mbadala ni ile ya LNG inayotoa gesi asilia.
So there is a lot of gas in South Africa, and I do believe that South Africa's onshore natural gas resources could be a very, very material boon to South African energy sector.
Kwa hiyo kuna gesi nyingi nchini Afrika Kusini, na ninaamini kwamba gesi asilia ya Afrika Kusini ingeweza kuwa muhimu kwa sekta ya nishati ya Afrika Kusini. Mradi huu una gesi nyingi ya helium.
This project specifically, very high concentrations of helium.
Siku zote kutakuwa na kiwango cha nishati tunachoweza kutoa kwa sababu kuna kiasi fulani tu cha helium unachoweza kuuza.
There'll always be a limit as to how much energy we can produce from this, but I do believe that South Africa's got an abundance of onshore natural gas resources, which could be used to help us in the transition away from coal and much
Lakini huu utakuwa mradi mkubwa wa kutosha. Ninaamini Afrika Kusini ina maliasili nyingi za gesi asilia na mafuta ambazo zingeweza kutumiwa ili kutusaidia kuacha kutumia makaa ya mawe na badala yake kutumia nishati safi zaidi.
Ingawa gesi ni safi kuliko makaa ya mawe, lakini bado ina kaboni kidogo. Nishati ya upepo ambayo tayari ina miradi 34 ina jukumu muhimu la kupunguza umeme.
We've already established 3.4 gigawatts of wind energy in South Africa.
Tayari tumekwisha anzisha gigawati 3.4 za nishati ya upepo nchini Afrika Kusini.
We're producing about 1,200 megawatts every day. That is reducing the amount of load shedding that we have, but it's going to take a lot more wind energy, a lot more solar energy, a lot more new generation capacity in South Africa to actually address the load shedding challenges.
Tunazalisha megawati karibu 1200 kila siku. Hiyo inapunguza kiasi tulicho nacho, lakini itatumia nishati nyingi zaidi ya upepo, nishati nyingi ya jua, kiasi zaidi cha utoaji wa nishati nchini Afrika Kusini.
Vyama vya wafanyakazi vina wasiwasi na makampuni binafsi yanayoingia katika soko la nishati la Afrika Kusini.
The state has a mandate or has an interest in the electrification of the entire country for the sake of the growth of the economy.
Nchi ina mamlaka au inapendelea kusambaza umeme nchini kote kwa sababu ya kukuza uchumi. Sekta binafsi haina mamlaka hayo au upendeleo huo.
The private sector does not have that same mandate or that same interest. The private sector is only interested in reaping profits for the sake of reaping profits.
Sekta binafsi inapenda tu kuvuna mapato. Hivyo inamaanisha kama unaishi eneo ambako hutegemei nishati binafsi, basi utawajibika kuitegemea Eskom inayosambaratika, huku wale wanaoweza kujimudu watapata umeme, lakini kwa gharama kubwa.
If you are living in an area where you are not dependent on private energy, you're going to have to depend on a collapsing Eskom. So the poor.
Wataalamu wanasema upunguzaji wa umeme utakuwepo kwa muda wa miaka 2 hadi 3 ijayo. Kwa wafanyabiashara waliokatishwa tamaa pamoja na wananchi wa kawaida wa Afrika Kusini, wanajitayarisha wao kuukabili mustakabali usiojulikana.
Chama Omari Matata, BBC.
Shukran Chama. Na wengi wa watu hasa wanawake huhofia nyoka, ila Aziza Swale, mwanamke kutoka Kwale kusini mwa pwani ya Kenya, ni miongoni mwa rafiki wake wakubwa ni nyoka. Aziza pia ni mama ambaye anafanya kazi ambazo hazinasibishwi na wanawake, bali mbali na nyoka anafuga mamba, kobe na hata bundi akiwa pamoja na mumewe katika bustani ya Jungle Snake. Mwandishi wa BBC Ann Ngugi alitembelea eneo la Msambweni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Aina aina pamoja na wanyama wengine ambao wanapoonekana wanaibua imani na dhana tofauti miongoni mwa jamii za Afrika na pia uoga. Ila kwake mwanadada huyu hatishwi wala kubabaika miongoni mwao kama tulivyomuona.
Nilivyokuwa msichana mwanafunzi, niliwahi kuumwa na nyoka. So nilikuwa nikiogopa nyoka sana. Utembeaji wangu ama utafutaji wangu nikakutana na Arafat Manyoka ambaye ni mfugaji wa nyoka. Kwa hivyo akawa ananieleza tofauti tofauti kuhusu nyoka. Nikawa napenda kutembea sehemu hii. Mara nikajipata kwenye mapenzi na yeye.
Aziza Swale ni mwanamke ambaye ameishi hapa katika bustani la Jango lililopo kaunti ya Kwale sasa kwa karibia miaka 5. Akiwa ni mmoja wa wale wanaoishi katika bustani hii, kwake maisha ni kama kawaida. Na anayachukulia majukumu ya kulinda bustani hili kama jinsi kila mtu hutunza riziki yake kwa udi na ugumba na kwa heshima kuu.
Kabla nizoee, hata nilikuwa nikitoka sokoni kuingia ndani ilikuwa kwangu ni shida, nilikuwa naogopa. Lakini zaidi nilivyoendelea kuishi hapa ama kuishi nao hawa wanyama, niliendelea kuwazoea kama vile unaishi na paka. Hawa mamba wamezoea tunawalisha. Kwa hivyo hata guide akiingia pale ndani akiwa anamsafishia, ama mimi mwenyewe ama Arafat mwenyewe akiwa anamsafishia, haiwezi mdhuru kwa sababu amezoea, anajua huyu amekuja kusafisha na alafu atatoka tuwekee mahali pasafi.
Bustani hili la Jango linatoa maonyesho kwa wageni mbalimbali ambao huingia hapa, aidha kama watalii wa ndani au wa nje, kujipumbaza kuwaona wanyama hawa.
Wanyama hao Aziza. Na tumetimu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya kila mtu aliyofanikisha makala haya, nasema shukrani za dhati, panapo majaliwa ikamiadi nami hadi hiyo kesho. Lakini kwa sasa ni lynace Mwashighadi, kwa heri.